Karibu katika Health Program, na kama ni mgeni wa programu hii ya kiafya, basi usisahau kwamba programu hii imejikita katika engo tatu: engo ya historia, engo ya dawa na magonjwa na engo ya malezi. Na leo katika malezi tunaangalia ni mbinu gani za kufanya ili mtoto wako aweze kupenda kula. Kupenda kula kwa mtoto kuna faida nyingi. Kwanza, kutamfanya akue vizuri kimwili na hata pia kiakili. Sasa na mtoto anaposhindwa kula chakula vizuri, ni rahisi kupata na magonjwa na ni rahisi pia kutokuweza kukua vizuri kiakili pia na hata kimwili. Mbinu namba moja ni lugha ya upole na upendo. Wakati ukiwa unamlisha mtoto, pendelea kutumia lugha ya upole na lugha ya upendo. Hii itamfanya aweze kupata hamasa zaidi katika kula kwake. Tufahamu kwamba unapotumia lugha ya ukali sana wakati ukiwa unamlisha mtoto, wakati ukiwa unamlazimisha mtoto pia aweze kula, ile humjengea mtazamo ama tabia ya kuwa muoga katika kufanya maamuzi yake pia, na rahisi pia hata wewe mwenyewe, hata ni rahisi pia hata kuathirika yeye katika ule uwezo wake kushirikiana na watu wengine, hata uwezo ule wa kufanya mazungumzo waziwazi akiwa na wewe hata katika umri wake wa ukubwani pia kuathirika. Kwa hiyo pendelea kuzungumza na mtoto wako wakati ukiwa unamhamasisha aweze kula au wakati ukiwa unamlisha, tumia lugha ya upole na upendo. Namna nyingine ya pili ambayo unaweza ukafanya ni uvumilivu. Swala la kumlea mtoto ni linahitaji uvumilivu. Na upo usemi usemao kwamba kuzaa sio kupata, wakiwa wakimaanisha kwamba unaweza ukazaa lakini pia ukamkosa mtoto kwa sababu gani? Akawa na maadili pengine tofauti na maadili yale ambayo wewe ulitegemea angelikuwa nayo. Lakini pia katika namna nyingine ya kuzaa sio kupata, unaweza ukawa umezaa lakini changamoto inakuja kwenye malezi. Yaani changamoto kubwa katika makuzi ya mtoto ni kulea mtoto. Hapo ndo huwa pana changamoto kubwa sana. Na jambo kubwa la kufanya ni kukubali kuwa mvumilivu. Maana swala la malezi, jambo kubwa linalohitajika ni kuwa mvumilivu. Sasa hata pia ukiwa unamlisha mtoto, kubali kuwa mvumilivu. Tenga muda wa kutosha katika kufanya shughuli hiyo ya kumlisha mtoto wako. Kwa sababu kuna watoto wengine huwa wanasumbua sana katika kula. Anaweza akala ukamlisha mara, unaweza kutumia hata lisaa zima kumlisha mtoto. Unaweza kutumia hata masaa 2 kumlisha mtoto. Kwa hiyo tenga muda na kuwa mvumilivu katika kufanya hilo swala. Wala usione kwamba ni kero, hapana, bali huo ndio uzazi au hayo ndio malezi ya mtoto. Kwa hiyo tenga muda wa kutosha na kuwa mvumilivu katika kumlisha kijana wako, binti yako au huyo mtoto wako ama mtoto wako huyo ambaye unayemlea. Kuwa mvumilivu. Kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya ni cha tatu, itakuwa ni pendelea kumlisha mtoto chakula pamoja na familia. Yaani tenga muda wa mtoto wa kula uendane na muda ule wa familia nzima ikiwa inapata chakula kwa pamoja. Hiyo nayo pia inaaminika kwamba inaweza ikamsababisha mtoto awe na hamasa ya kupendelea kula chakula, kwa sababu kama alikuwa akicheza na kaka yake au labda kama alikuwa akicheza na mdogo wake au kama labda alikuwa akicheza na wewe mwenyewe, lakini muda chakula ukawa umefika na ukaandaa chakula ili muweze kula kwa pamoja, na yeye pia ukimwandalia chakula akawa anakula pale pale wakati huo ambao familia ikiwa anakula, hii ni rahisi na itamfanya pia naye apendelee kula akiona mtu ambaye alikuwa akicheza naye yuko kwenye meza anakula au yupo chini pale anakula, afu naye pia ukimwekea, yaani naye pia akaekewa chakula chake akawa anakula, itampa hamasa ya kuendelea kula vizuri sana. Kwa hiyo ya tatu ni hakikishe mtoto anakula wakati ambapo familia ikiwa inakula, sio muda wote awe anakula tu yeye mwenyewe binafsi. Kitu cha nne ambacho unaweza ukafanya ni usimbane mtoto wakati ule wa kula. Hali ya kumbana mtoto ili aweze kula chakula inaweza ikamletea madhara mengi sana, madhara hata ya kiafya na hata pia ya kisaikolojia.
Anaweza akahisi kama kula kama ni mateso sasa. Lakini pia chakula kinaweza kikapita katika koo lingine tofauti na koo la chakula, likapita kwenye koo la hewa, na huko sasa ndo hupelekea madhara makubwa sana ya katika mfumo wa upumuaji wake, na hata pia huweza kupelekea kifo. Ninao ushahidi wa waziwazi kwenye jamii yangu ambapo nilikuwa nikiishigi, niliona mama mmoja alikuwa na tabia ya kumkaba ili mtoto aweze kula chakula, ile kumbana mdomo ili mtoto aweze kula chakula, inapelekea chakula kinapita katika njia ambayo sio. Hivyo mtoto aliweza kufariki kutokana na tabia ile ya kumkaba kwenye koo. Kwa hiyo tuepuke tabia ya kumkaba mtoto kwa sababu ina madhara mengi sana, kama nilivyotangulia kuyasema, madhara ya kisaikolojia, madhara ya hata pia ya kiafya na pengine kupelekea kabisa kifo. Kwa hiyo epuka kumbana mtoto wakati ukiwa muda ule wa kula. Na jambo la tano ni jaribu kumhusisha mtoto wakati wa kuandaa chakula. Hakikisha tu mtoto anahusika kama akiwa na umri ule ambao kidogo anaweza akashiriki kwenye kuandaa chakula, anaweza akasogea jikoni pale, lakini hakikisha tu anakuwa chini ya uangalizi wako au uangalizi wa mtu yoyote ambaye ni mtu mzima. Na hakikisha watoto ambao wanaweza kufaa kuingia jikoni kidogo wawe na umri mkubwa mkubwa kidogo, sio wale wa kutambaa. Na hata kama akiingia huyo mtoto mdogo kiasi cha umri wa kutambaa, basi uwe karibu naye zaidi, muhusishe katika kuandaa chakula, aone chakula jinsi gani ambavyo kinavyoandaliwa. Hii nayo pia inaaminika kwamba itamvutia katika kufanya maamuzi ya kula. Kitu kingine cha sita ambacho unaweza ukafanya ni wakati ukiwa unaenda kununua vitu dukani, ongozana na kijana wako ama huyo mtoto wako aone namna gani ambavyo unavyokwenda kufanya manunuzi ya vyakula, aidha ni sokoni au dukani au gengeni. Hii pia itamhamasisha kupendelea kula, na pengine unaweza ukamuuliza angependelea kula chakula gani. Ila si ya kumuuliza bwana, ungependelea kula chakula gani? Hii pia humfanya akawa jasiri katika kuzungumza kwake pia hata mbele za watu, mbele ya jamii na hata katika maisha yake ya utu uzima huko baadaye. Ukimwambia bwana, ungependelea kula chakula gani, hii itamfanya pia naye apate maamuzi, aweze kufanya maamuzi katika harakati zake zingine hata za kimaisha ya kawaida. Kwa hiyo ukipendelea kufanya hivyo na ukamwambia kabisa bwana, unapendelea kula chakula gani, akakwambia mama, mimi nataka sijui kula kitu fulani, pengine ukawa uwezo huo kwa wakati huo ukawa hauna, au mipangilio tu ilikuwa ni tofauti na hivyo ambavyo yeye anavyotaka. Let him or her to know kwamba mruhusu afahamu kwamba bwana, hicho kitu unachokitaka hakiwezekani, na mueleze waziwazi kwamba bwana, leo familia haina hela, au leo mimi mama yako sina hela, au wewe babako leo sina hela, kesho tutanunua. Ninao ushahidi wa waziwazi kwenye jamii yangu. Kuna mama mmoja alikuwa ana tabia ya kumweleza mtoto wake, akienda dukani ya kununua vitu na mwanae, akawa anang'ang'ania pipi kwa mfano. Pipi zina madhara sana kwa watoto wakiwa wanakula kula kila siku, kila saa, kila saa, wakiwa wanakula kula kwa kufuliza fuliza, zina madhara kwenye meno yao. Nadhani watoto tunafahamu. Mama yule alikuwa na tabia ya kumwambia bana, mama leo hana hela, kesho tutanunua. Mtoto alikuwa anafahamu kwamba mama leo hana hela, na naye ana respond vipi, mama hana hela leo, kesho tutanunua. Haya basi, anaondoka akiwa na furaha kabisa, tena yuko very comfortable, hana hata wasiwasi wowote. Hiyo ya kumfanya kuongozana na mwanao wakati kwenda kufanya manunuzi ya chakula, na pia itamfanya aweze kujihisi kuwa ni pati nzuri, ni sehemu ya familia na hata ni sehemu ya chakula kile. Kwa hiyo pia naye inaaminika kwamba inaweza kumhamasisha mtoto aweze kupata kula chakula. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ni tunasema ile wewe mzazi kuwa kioo, kuwa mfano mzuri kwenye kula. Mzazi anapokuwa mfano mzuri wa kula chakula, kula kiusafi, kula mlo kamili, hiyo nayo pia itamhamasisha mtoto aweze kupendelea kula, kama unakula kiusafi, kama unakula mlo kamili, kama jinsi unavyokula unapenda kula kwa kushirikiana naye, unamhamasisha kula. Yaani tabia ya kuwa kiigizo kwa mtoto na pia ukiwa unapenda kula, tabia hiyo na pia inamhamasisha mtoto aweze kupata chakula pia naye. Kitu kingine cha kufanya, jaribu kumpa mtoto chakula katika vyombo vile ambavyo ni vina muonekano wa kiutoto utoto.
Za sahani zake zile na kazi na mapambo ya kurembwa rembo, mapambo kama ya, yaani mapambo yale ya kitoto yale. Na pia hiyo inaaminika kwamba inaweza kumhamasisha mtoto apendelee kula, sababu kama ukimwekea chakula kwenye sahani yake ambayo ina mapambo fulani hivi, ina mdoli fulani hivi, hiyo nayo ina tabia ya kumhamasisha kula chakula. Na vyombo hivyo vya watoto si kwamba ni gharama kubwa sana, hapana, ni gharama ndogo sana, nadhani watu wengi tunafahamu. Kwa nunua vile vyombo vya kawaida vyenye gharama ndogo tu, lakini vikiwa vina umbo kama la, yani vimekaa kama kiutoto utoto fulani, hiyo nayo itamhamasisha kupendelea kula chakula na atakula vizuri sana. Kama ni mgeni wa programu hii ya kiafya, basi usisite kujiunga na programu hii ya kiafya ili uendelee kupata tips za kuu za aina tatu. Mafunzo.